Pengine tutegemee mahusiano kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kuimarika tena baada ya hili ambalo amelifanya Harmonize. Tunafahamu mahusiano ya Harmonize na Diamond hayajawa mazuri toka Harmonize ameondoka pale WCB na kujianzishia Konde Gang kwake. Na hata majuzi kwa Zanzibar kwenye tuzo za Trace tuliona kuna namna fulani ya majibizano kati ya Diamond na Harmonize. Lakini leo hii Harmonize amemwandikia ujumbe mzito Diamond Platnumz na wenye thamani kubwa. Ujumbe wenyewe ni unasomwa hivi: tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Nasib tujenge msikiti huu kijijini kwetu. Baada ya kutambua wanakijiji wana uhitaji, wana kiu ya mahali pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu kufanya toba. Diamond alinipatia pesa ya kuanzisha msikiti huu. Baada ya shetani kusimama kati na msikiti huu ukasimama. Mpaka last week Mungu alivyosema shetani inatosha. Alhamdulillah, riziki ninapata. Nimeshatoa bajeti yote. Msikiti umalizwe haraka iwezekanavyo. Inshallah, mpaka kufikia siku ya Eid Fitri nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapa. Na nimeomba wanakijiji wenzangu, huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Nasib. Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza. Ramadhan Karim. Kwa hiyo huu ndio ujumbe aliomtumia Diamond Platnumz. Yaani hata kama mtu mlikuwa mna ugomvi kiasi gani, lakini kwa upendo kama huu lazima tu moyo wako nawe usuuze. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri hapo mbele, lakini pia tutegemee labda kuna ngoma nyingine inaweza ikaja, maana tumemisi sana ile chemistry ya Diamond na Harmonize.